Vipi?
Umepoa Musa, umepoa, umepoa, umepoa.
Kawaida.
Niishie kukuona kwenye mitandao, kila nikichukua simu yangu nikiingia na kuona wewe, kila nikiingia na kuona wewe. Msanii mkubwa Musa, umepoa.
Ah, kawaida. Kawaida, si unajua tunapambana.
Nikajua huku tena huku Kiswahili niko tu kutoka kwa uji.
Ah, siwezi kosa kuja huku si mtaani rafiki yangu, ndugu jamaa na marafiki, ni wale nilikuja kutembea tembea kidogo nenda kuwacheki washikaji hivi yani.
Siku nyingi jamani, tumekumisi.
Ah. Hata mimi nimewamiss ndio maana nimekuja huku. Si unajua? Si unajua.
Basi tatu simu yako basi nipige hata picha na msanii hata picha moja. Unajua?
Alafu wewe naye mbona mambo yako.
Watu watakuwa waamini kama nimekuona, unajua?
Alafu nikwambie hivyo vitu sio vya wewe kujivunia kwa sababu unanijua tumecheza wote mpaka inakuwa hivi. Kwa hiyo yani wala hamna cha kushangaa kwangu.
Sasa hivi unavaa labda laki, Musa si laki ngapi? Ni silver sikioni.
Kawaida.
Musa utakabwa huku ndugu yangu.
Hata mimi hata nikabanani mimi nimekulia huku. Hata nikabanani huku. Sema ndio hivyo naingia zangu washikaji hapo kwa cheki. Nikapitia hapa nikaona da sio mbaya nimekuja kupai na wewe pia nini.
Bora hata nilivyokuwa na maana nina kiu tajiri, unipe hela soda.
Soda.
Sasa umepoa, umepoa.
Sema hivi mkubwa hapa nyuma yupo yule? Anauzaga barafu yule.
Yule yupo. Ila sasa kidogo miguu yake inamsumbua sumbua, ndo maana nani?
Ah.
Yaani atembee tembee yupo.
Umri.
Pale soda sasa hivi zipo na nataka nikanunue pale kunipa hiyo hela. Pale soda zipo, madafu yapo, ice cream, maji yapo, ndo kila kitu.
Ah.
Ila sasa unauzaje mabarafu Musa bwana, ushakuwa mtu mkubwa bwana, mabarafu ya nini bwana?
Ah, sasa hivi mkubwa yule alikuwaga kipindi hiko tunanunua barafu ndio nimemuulizia.
Oh.
Kama miguu inamsumbua basi umri, unajua umri umeenda.
Pale soda anauza, wanda wakataka pale soda za pale.
Ah, yule mkubwa.
Anauza sasa hivi ana friji kubwa lile. Ile aliuza sijui aliuza kwa nani, basi sasa hivi ana bonge la friji mi soda. Hata kusema nao kae nikanunue mbili, moja yako moja yangu, tunakunywa hapa fresh tu.
Da.
Story zenyewe zinaendelea.
Okay. Hivi wale washikaji naye mtaani hapo nyuma hivi wapo wale wakina Joka. Kinaje?
Yaani anapokuambia ukienda unakuta tu upo tu umepoa na sisi huku.
Maana unajua nilipoteza simu kwa hiyo sikuwa hata na namba zao yani kwa nikapoteza yani.
Wapo wapo tupo sana.
Kwa hiyo I see. Basi sawa, ngoja nifanye kitu kimoja au sio? Ngoja niingie kwanza hivi na wahi kugeuka. Nikigeuka naamini nitakukuta hapa. Sasa nikikukuta hapa kile kitu kitaenda sawa.
Kaona hiyo la soda.
Yaani kama ikiwezekana tutaenda kunywa hata bia.
Siku hizi bia nimeacha.
Bia umeacha? Ah, basi hilo imekwisha.
Bia nimeacha ndugu yangu siku hizi.
Mingi nikienda.
Hapo tu la soda kwa sababu mama ikifika saa 10 anaenda kuchuo.
Mimi nageuka sasa hivi hapa ni kama dakika 5 tu.
Unaona nangai saa? Ndugu yangu bwana ndo mida yenyewe. Unaona saa hii?
Yaani unajua kwa nini nakwambia hivyo? Nakwambia hivyo kwa sababu hii moja. Kuna kitu natakiwa nikakiwahi pale, au sio? Ili nikifika hapa tunywe yote soda, afu duka sio hilo. Tutaenda kuchukua hata kwingine, tutakaa hapa tutapiga story zaidi.
Haina shida bwana Musa.
Alafu nimekumisi ujue. Ndio maana nilikuwa nataka tuchukue soda hata mbili, tunakaa hapa tunapiga story.
Nimekumisi yani mimi ndo zaidi. Fresh bwana wawai watu huko.
Au sio? Basi ina noma Amina.
Msanii mkubwa umepoa, umepoa, umepoa uta.
Ah, mna kawaida. Ah.
Una taila kujishaua tu. Maisha mtandao na wadanganya nyinyi. Bora mimi mwenzangu.
Jibu.
Mm.
Yaani unajua mimi nilikuwa nimeshiba, sema ulivyochukua hivyo viudambu udambu hivyo.
Hiyo inakuwa tamaa. Hiyo.
Ah, kata basi hata kidogo.
Amini hiyo inakuwa tamaa.
Yaani mimi sijala kama wewe, sema tu.
Ah! Ah!
Oya.
Anko.
Ugali fulani hivi nini?
Mtu mkubwa.
Na hamna mkubwa wapi bwana, kawaida.
Karibu. Karibu. Naona hapo hapo.
Ah, popote pale mimi na stay.
Hivi sio vitu vyako hivi nikikukaribisha mchele kuumwa tumbo.
Ah.
Wewe unapoona eti yanko leo awe anakula sijui mautumbo sijui miguu hayo.
Hamna, mbona tulikotoka huko hiyo yani kawaida.
Huku ndio ulikotoka tunajua.
Eh.
Ila sio sasa hivi.
Vitu vya kawaida unajua kwenye maisha haya kuna sehemu ukitoka ukienda sehemu fulani hivi kweli vile vitu vya zamani kidogo vinakuwa vinapungua, lakini sio kwamba eti huwezi kutumia kabisa, unaweza ukatumia vichache.
Umeona uongeaji wake?
Yeah, yani umebadilika.
Apigi kelele.
Umebadilika kabisa.
Anaongea kama gentleman.
Mwanangu kitambo Jose.
Ah, nipo kaka, nipo bwana ndugu yangu.
Wewe vipi ndugu yangu?
Ah. Mimi nitasema nini? Mara mwisho kuona klipu yake leo asubuhi.
Ah.
Leo ndo nimeona ile klipu yake analia ile.
Ah.
Ameigiza jamaa gani yule?
Wewe.
Analia anasema mimi siumii, mimi siumii. Mwenzie anamwambia wewe ndio umii unakaza.
Sawa mwanangu anafanya vizuri.
Bana.
Anafanya vizuri.
Ah.
Fanya vizuri sana.
Alafu mimi nilichogundua, mtaa unaweza usikuseme wewe nani, ila ukiondoka Ndio mtaa unakutambulisha kwa watu wengine.
Ya, watu wanakuwa ile.
Unajua watu wanasemaga nabii asifike kwao. Na alafu vitu vingi kufanya vya sanaa. Unajua sanaa unapoanza ni kujidhalilisha. Na ndio maana hata watu kwenye sanaa wakitoka wanakupiga wakatili sana. Yaani sio kwamba ile kumnyima mtu hata kwa mkono au kumshobokea au kujifanya anavaa maski na nini, ule ni moja ya kujitenga na jamii kwa sababu alivyotoka watu, kuna mademu walimkataa, kuna watu walimuona anavuta bange, tena sana sana waimbaji hao. Yaani wakianza kufanya mazoezi ya sauti,
Sema usifanye masiara mwanangu, mimi nimekuona mbali, yani mbali. Sasa nakuta watu wamekaa kigenge hivi wanaangalia. Huyu nani kuangalia hivi usi anko huyu. Naambia eti huyu mtoto wa mtaani wananibishia hao.
Lazima wabishe, lazima. Mimi wakati naenda Ifakara.
Wana.
Wakati naenda Ifakara kwenye treni ndio zimekuwa klipu zake huyu jamaa. Tumekaa tunaangalia hivi. Sasa kuna dada nimekaa naye anasoma. Nimekaa hivi mwanafunzi. Kanaambia mshikaji wangu tumekuwa wote, alicheka hadi kapaliwa. Alicheka. Mimi si nilikuwa nalipa nauli ya kawaida.
Yaani watu wanakuona muongo rafiki yangu.
Unajua watu wengi wanafahamu kwamba yani star au mtu maarufu hawezi kuwa na ndugu fulani, yani kwamba anatamani ndugu zake nayo wanapanda ndege, wanafanya nini. Ndio maana hata Mondi unajua kitu kizuri alichokifanya ni kutengenezea mazingira ya ustaa familia yake. Yaani saizi pale
Sema hapa cha kufanya kabla hujaondoka, nipate picha, nipate na namba yako ndugu yangu.
Sio picha, tukalewe. Tukalewe.
Mimi nakuonaga kwenye ile sijui unakula ule msamaki mkubwa ile mwanangu.
Unasema kuna picha. Atule miogo.
Mwanangu hela ipo huko kwenye mambo yenu hela ipo huko.
Kwa sei. Unajua kwenye issue za sanaa bwana, kwenye masuala ya bata, kunywa, yani kiufupi yani starehe, yani kwenye sanaa ni kawaida.
Baba huyu anapiga picha na pombe za bei huyu. Anapiga picha na pombe za bei.
Alafu zile unaweza kukuta zinaweza zikawa zinauzwa 200,000 pombe zingine, lakini unaweza kukuta mimi nikapata tu bure. Kwa sababu ukishakuwa na jina hivyo unakuta NS wanakuita, wanakupa
Ushakuwa mkubwa wewe.
Ndio maana niliona kwenye birthday yake usikafanya nani huyu.
unakuta nini?
Ya kweli.
Kuna ile hoteli inaitwa Liquid chini ndo kafanyia birthday yake.
Liquid pale.
Aha.
Nimeona vibango.
Da, bwana samahani ndugu.
Inakuwaje kaka?
Nimekatishia story.
Kama kawa.
Hamna, tupo tupo tupo.
Bwana kuna mtu mwenye chinchi 5,000 hapo nimeacha dukani pale 5,000.
Chenji 5,000.
Eh.
Labda blaza.
Mimi binafsi hapa nipo mtupu hapa.
Mimi sina kabisa 5,000 mimi nitolee wapi?
Hapo 5,000 hapo.
Hivi wewe unamkumbuka kwanza? Huyu anko bwana wa bondeni
Alafu Kevo anajifanya ananichungulia eti.
Sasa sikia
pale.
Hapo acha mambo yako haya bwana.
sasa mimi na mteja pale niazime basi buku je.
Kevo bwana.
Na mteja pale.
Mimi sasa hapa sina chochote hapa mwanangu.
Mwazime buku,
Au ehe.
Wewe mwazime.
mwazime buku. Mwazime buku.
Maana nimemwacha mteja pale da.
Hapo umesikia?
Ni chenchi hapa sina kabisa.
Hapo unajua hapo buku sina. Hapa sina hela ndogo, sina hela ndogo.
Hapo blaza wewe una buku mimi yani chapo
Mimi hapo sina, ndo maana ngambia huyu.
Hapa sina hela ndogo ndogo.
Au si msanii mambo kama haya.
basi fresh. Basi fresh nakuja eh?
Au
Sikia, njoo, njoo. Leta 10,000. Huyu anaenda kumpa kule, alafu akifix sasa anarudisha hivi.
huyu atarudisha tu chenchi, huyo si wa mtaani hapa hapa huyo.
Leta 10,000, mpe hiyo 10,000.
Mpe tu hiyo 10,000 hiyo.
Mpe hiyo 10,000.
Mpe tu.
Hapo unajua
Watu wa kujibrand hao.
afu huwezi amini mwanangu. Yaani hapo unajua nimetoka hata wallet sijabeba, yani nimekurupuka tu unajua.
Yaani mimi hapa shida yangu chenche 5,000, yaani ningepata hata buku
Hapa
Si ndo anasema akupe hata 10,000 maana si anaweza kana hela kubwa huyu.
2,000 ingekuwa fresh.
huwezi amini, yaani unajua nilibolti. Yaani kama 20,000 pale yote nahisi nimetoa.
Basi fresh haina shida basi. Ah, blaza nitakuja basi nida.
Haina noma Kevo, haina noma.
Sasa hapo unajua hata wakati tunakuja hapa inatakiwa nitafute na namna. Huku siku na nani?
Huyu anakukopa huyo ndiye anakukopa huyo.
Huku siku na Tigo Pesa.
Wakala wapo.
Wakala wapo eh?
Wakala wapo.
Sema sasa sio mbaya yani hapa.
Sasa anko mwanangu wewe msanii mwanangu wewe unapendeza nini, unalipuka nini vitu kama hivyo.
Kupendeza kawaida. Unajua kwenye sanaa bwana, sisi ma celeb lazima tuonekane kwenye kamera muda wote, kwa lazima upendeze. Lakini sema sasa hapa kusema hata hapo unajua nimesahau kama hela sijatoka nayo pale maskani.
Yani kwa hapo umetembea mtupu yani.
Yaani hapa nimetembea, yani nilipokuja tu na nani una hela ile nimebolt pale alivyoniacha pale kumbe sikuwa na nyingine yoyote.
Wakaondoka na wallet.
Yani sio kwamba yani nakumbuka wale itakuwa nimeacha ghetto. Kwa sababu nilipotoka nilibadilisha hii trouser.
Okay.
Kwa hiyo sasa pale
Upo wewe kama wewe.
hapo sasa hapo ungechekecha hapa hata nani 2,000 hapa nikajichukua napanda daladala.
Umeona?
Sina ni request napanda daladala.
Dada.
2,000 na ingenitosha. Sababu hapa nilitembea mdogo mdogo hadi pale kwa Lulenge Ulenge pale nachukua zangu daladala naingia Mnazi Mmoja hivi.
Ah, we msanii ndugu yangu, unajua watu wengi wanakujua huku.
Ah, of course, lakini sasa hapo unajua hapa kuna kama kwa sababu mistake imetokea. Yaani kama au kuna wakala hapa karibu.
Ah, mistake. Ah, mawakala wapo. Sema anko.
Eh.
Mimi mwenyewe sielewi mwanangu, sina chochote hapa. Kama vipi mida bwana? Mimi nikajua ukija wewe msanii nini kidogo itakuwa neema.
Au
Fresh mwanangu.
ah?
Sema kaza, kipaji unacho. Kaza.